Jambo la kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ambapo tunafanya mahafali ya 7 ya kidato cha 4 katika shule yetu ya Mtakatifu Joachim. Ni safari ya miaka 7 ya kutoa vijana wa form 4. Ni safari ambayo imekuwa nzuri kwa sababu ya majitoleo makubwa kwa wafanyakazi wote wa St. Joachim. Katika shule hii kwa kipindi chote hiki tumekuwa tunasisitiza tu mambo mawili. Jambo la kwanza, vijana kupata taaluma nzuri, lakini vile vile malezi bora. Na misisitizo hii miwili yote tumeichukua kwa pamoja kwamba wanafunzi wanajua kabisa mazingira haya wanapokuja hapa shuleni ni kwamba ni kusoma kwa bidii, lakini zaidi ya hilo kuwa na nidhamu njema. Nidhamu njema hapa shuleni na baada ya hapa shuleni. Lakini zaidi ya hilo, wafanyakazi wote wa hapa St. Joachim wanajua wanapaswa kutekeleza nyajibu hizo mbili. Ya kwanza, kama mwalimu basi kufundisha vijana vizuri, kusaidia wale ambao wana uwezo mdogo kufanya vizuri na wale wenye uwezo mkubwa kufanya vizuri zaidi. Lakini vile vile tumejitahidi kutengeneza miundombinu mizuri ya kuwasaidia vijana wetu kusoma. Tumekuwa na library ya kisasa kabisa ambayo vijana wetu wakienda pale wanaweza wakajisomea vizuri, wakasoma vitabu, lakini zaidi ya hilo wanaweza wakatafuta material mbalimbali katika library yao kwenye kompyuta ambayo iko connected na internet, ambayo wana namna nzuri zaidi ya kujifunza, kupata material mazuri, kusoma vitabu pale katika ambazo ni soft copy, lakini zaidi ya hilo kuwajengea mazingira ambayo yanawafanya wapende kusoma. Lakini shule yetu ambayo tuna msisitizo katika masomo ya science, tuna maabara tatu ambazo zote zimesheheni zana za kujifunzia za kutosha, chemicals za kutosha, na kila wiki mwalau mara mbili au tatu kila darasa linapata nafasi ya kuingia kwenye maabara na kujifunza kwa vitendo. Kwa mantiki hiyo, ukiunganisha masomo darasani, library, walimu nyakati karibia zote wapo, wanafunzi wanapata nafasi ya kujifunza na kupenda kujifunza. Lakini zaidi ya hilo, majifunzo mazuri, nidhamu njema imeweza kutufikisha mpaka hapa. Kila mmoja wanaofanya kazi hapa basi anajaribu kuwapa hamasa vijana wetu kusoma kwa bidii, na kweli wanahamasika na wanafanya vizuri siku baada ya siku. Asanteni sana.